Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, tunakushukuru sana kwa kuorganize siku ya walimu duniani na kwa kuweka utamaduni mzuri wa kila mwaka kuorganize shughuli kama hii. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, ambaye ndio kiongozi wetu kwenye mkoa wetu, unayesimamia vizuri utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Nicolaus Kasendamila, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Omar Kipanga, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Waheshimiwa wabunge wote mliokuja hapa, nawashukuru sana sana kwa kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwenye shughuli yake hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo machache. La kwanza niwasilishe salamu za upendo kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Wanafahamu na wamealikwa kuja kushiriki hapa, wakamwomba Mheshimiwa mbunge Nicodemus Maganga awakilishe wabunge wote, kwa sababu leo kwa Geita, Geita oye! Walimu oye! Kuna salamu za upendo kutoka kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, karibu.
Walimu oye! Mheshimiwa Rais, shikamoo. Nzuri Mheshimiwa Rais, tuko hapa na walimu wa Bukombe.
Ndio.
Wanakusikiliza Mheshimiwa Rais, karibu.
Haya, walimu oye! Haya, nimefurahi kusikia leo mna kikao chenu. Nilikuwa ni waunge huko, lakini naibu waziri mkuu amefanya kazi nzuri ya kuja kukaa nanyi. Nami nawatia moyo mfanye kikao kizuri, mje na maazimio mazuri, na serikali tutabeba maazimio mtakayokuja nayo tuyafanyie kazi. Tunajua walimu ndiyo jeshi letu, walimu ndio jeshi kubwa Tanzania. Kwa serikali ipo tayari kusikiliza changamoto zenu na kuzifanyia kazi. Kama mnavyoona, tumeanza kufanyia kazi mambo kadhaa kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo tutaendelea kuondosha changamoto hizo kidogo kidogo mpaka tufikie pale ambapo sio ya kuridhisha kabisa, kwa sababu duniani hakuna cha kuridhisha kabisa, lakini angalau hali ziwe nzuri, mazingira ya kusomeshea na kusoma yawe mazuri. Vinginevyo, mama yenu niko Qatar, nahangaika kutafuta. Nikitoka hapa nitakwenda India na kwenyewe nakwenda kutafuta. Mniombee nirudi na neema, alafu tuje tujenge nyumbani. Vinginevyo nilitaka tu niwasalimie, na nimemwambia waziri mkuu, naibu waziri mkuu aweko hapo awasikilize vizuri, alafu aniletee yale mtakayokubaliana tuone jinsi ya kuyatekeleza. Mimi niwatakie mkutano mwema, niwatakie kila laheri, nanyi mniombee safari njema. Asanteni sana walimu oye!
Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante, asante sana. Asante naibu waziri mkuu, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Geita oye! Mambo mazuri sio mazuri? Mambo mazuri sio mazuri? Haijawahi kutokea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa salamu zake za upendo kwa walimu, lakini pia kwa wananchi wa mkoa wa Geita. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilianza kusema tumekushukuru sana kwa kuja. Shughuli hii ya walimu duniani, kama alivyosema mkuu wa wilaya, tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge na naibu waziri mkuu kwa kuendelea kuandaa shughuli ya walimu duniani. Jambo hili mgeni rasmi sio la kwanza. Amekuwa akiandaa tangu mwaka 2017. Alipata ubunge mwaka 2015.
Ilikuwa ni mwezi wa 11, siku ya mwalimu duniani ilikuwa imeshakwisha kupita. Mwaka 2016 alikuwa anafanya maandalizi ya kuwa na jambo kwa walimu kwa sababu ya mchango wao mkubwa kwa taifa letu, kwa sababu ya uelimishaji na kwa sababu ya malezi kwa watoto wetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na mbunge wa jimbo hili kwa kuendelea kuandaa kwa miaka 8 mfululizo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, huu ni utamaduni wake. Hajafanya kwa sababu amekuwa naibu waziri mkuu. Amefanya akiwa mbunge wa kawaida, amefanya akiwa naibu waziri, lakini amefanya akiwa waziri kamili, na leo ni naibu waziri mkuu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa utamaduni huu.